Bila shaka umewahi kuonana na watu wenye aibu. Huenda na wewe unalo tatizo hilo la aibu, au unamfahamu binadamu mwenye tatizo la mkono wa birika, ama watu wenye mtazamo hasi tu katika kila kitu, wenye kuwaza ubaya tu kwa watu wengine. Au pia inawezekana umewahi kuwaona watu wenye kupenda ngono, utafikiri chakula ama chai ya asubuhi. Na vijitabia vingi vingi hivi ambavyo hutokea hatuvipendi ila tu tunavyo. Ningependa tujadili chanzo cha tabia hizi na namna ya kuachana nazo. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii hapa ni VOT Media. Ninajaribu kurahisisha maelezo ya kisaikolojia katika lugha nyepesi ili kuona namna ya kushughulika na matatizo binafsi kwa namna rahisi zaidi. Ukweli ni kwamba kila mtu ni mwanasaikolojia, hata kama wapo wanaodhani kujua saikolojia ni mpaka ukasugue dawati darasani kwa miaka kadhaa, lakini bado ukweli uko pale pale kwamba wewe ni mwanasaikolojia. Labda utadhani natania. Hebu fikiria ni mara ngapi umeweza kubaini kuwa mtu fulani hana furaha ama ana huzuni ama amekasirika na kudhalilika. Umejuaje? Unapoweza kujifunza kinachoendelea katika ufahamu wa mtu, ukajua kinachosababisha awaze hivyo anavyowaza ama awe na tabia hizo alizonazo, basi unajihusisha moja kwa moja na elimu binafsi ama saikolojia katika urahisi wake. Kama kuna ukweli fulani kwamba tabia ulizonazo zimetokana na mambo mengi, basi tabia yako ni zao la muunganiko wa vibeba urithi kutoka kwa baba pamoja na mama yako, vilivyobebeshwa katika mbegu na yai, vilivyoungamana kutengeneza wewe. Hivyo ni moja, lakini pili ni zao la mwingiliano wako na mazingira yako. Dhana ya mazingira hapa inaanzia na watu unaoishi nao kwa karibu, mfano wazazi wako, yaya aliyokulea, watoto wenzio na kuendelea mpaka hata mambo kadhaa wa kadha uliowahi kukumbana nayo tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Vyote hivyo katika ujumla wake vimeshiriki katika kukutengeneza tabia ulionayo leo hii. Tabia yako ni mjumuisho wa mawazo yaliyoruhusiwa ama kujiruhusu yenyewe kujibeza katika ufahamu wako na hatimaye kujidhihirisha katika mwenendo unaoonekana. Hivyo basi, tunaweza kukubaliana kimsingi kwamba tabia yako hukuzaliwa nayo, ila imejitokeza kama udhihirisho wa namna ulivyokuwa na mazingira yako, iwe watu ama hali pamoja na matukio kama tulivyogusia hapo awali. Nafasi kubwa ya ujenzi wa tabia yako imechezwa na watu uliojikuta katikati yao mara tu ulipozaliwa na kuendelea kuishi nao kwa muda mwingi katika miaka ya mwanzo ya maisha yako. Watu hawa kwa tulio wengi ni wazazi wetu. Miaka ya mwanzo ya ukuaji wako ndio hasa kwa sababu sehemu kubwa imechangia wewe kuwa kama ulivyo leo hii. Sababu ni kwamba ufahamu wako ulikuwa kama kaseti tupu iliyokuwa na kazi moja tu ya kurekodi kila kinachotokea, kazi ambayo huenda hukuweza kuigundua sababu ubongo wako ndio hasa ulihusika. Wazazi ni watu muhimu sana katika ujenzi wa tabia za watoto wao, kama ambavyo mbegu za uzazi ndizo huungana kutengeneza kijusi ambacho huja kuwa mtoto, ndivyo ambavyo malezi na mwenendo mzima wa maisha katika nyumba yao hutengeneza tabia za aina yoyote kwa watoto wao. Ukiondoa tofauti ndogo ndogo, watoto wote wangeweza kuwa na tabia moja ikiwa wangekuzwa katika mazingira yanayofanana. Tofauti ya tabia tunazoziona leo zinatokana na tofauti za malezi pamoja na mazingira baina yetu. Kuna wazazi hasa wanaume ambao hujiona kuwa na mamlaka yasiyo na mipaka kiasi kwamba wanayo hiari ya kuamua wanayoweza Kuwakunjia hata ndita wake zao mbele ya watoto wao, na pia ikabidi kwa kufoka foka kwa sababu wanayo orodha ndefu ya madai kwa watu wengine kuliko wanavyotoa wao. Mara nyingine hata katika mambo yanayomhusu mtoto mwenyewe moja kwa moja bado wanaendesha udikteta kwa umri zisizohojiwa. Wapo wazazi ambao ni wagumu katika kuwasifu watoto wao pale wanapofanya jambo fulani kama inavyotakiwa kwao. Mtoto hata siku moja hawezi kufanya kitu sahihi na kwamba hastahili pongezi kwa chochote, na hata anapofanya vyema huo ni wajibu unaostahili pongezi. Kwa lugha nyepesi, wanamchukulia mtoto kama kafanya kitu fulani hivi. Wazazi wengine ni wanasheria ngumu, kila kitu sheria, kuvaa sheria, kulala sheria, kula sheria, kuoga sheria, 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 sheria. Na sheria zenyewe zimeundwa pasipo kumshirikisha huyo anayetungiwa sheria. Kinachohitajiwa ni utekelezaji na full stop. Pengine ulikulia katika malezi ya namna hii, ama na wewe ni mzazi wa sampuli hii. Tabia za watoto zinatupa habari za udhaifu ama ubora wa malezi ya wazazi husika. Kwa maana rahisi, kila mtoto anatengenezwa tabia na mzazi ama mlezi wake. Mkandarasi wa tabia zangu kwa kiasi kikubwa ni mzazi wangu. Injinia wa sehemu kubwa ya tabia yako ni mzazi wako. Na tuangalie kwa ufupi, ikiwa mzazi alikulia mazingira ya namna na aina ya malezi ya sheria ngumu ngumu, wakikushurutisha kufanya mambo bila hiari yako, ni wazi kuwa ufahamu wako ulijenga dhana ya kutokujiamini, kwa maana ya kwamba eti wewe si aina ya mtu anayeweza kufanya kitu kwa watu na wakakikubali. Matokeo yake unakuwa ni mtu anayejishuku kwa kila anachokifanya, ukijiuliza uliza sana jinsi watu watakavyokuchukulia. Ndio maana ukisimama mbele za watu unashindwa kujiamini kwa sababu ya kufikiria zaidi hadhira hiyo inakuonaje. Ninazungumzia aibu. Pengine nyumbani kwenu ni mtindo uliopo kila ukipendekeza jambo hilo. Baba yako alikukemea ukaogopa. Kila ulipofanya kitu wazazi wako hawakukuonyesha kukitambua na waliishi kukulaumu tu, hata kwa makosa ambayo tunaweza kusema ni ya kawaida. Pengine siku moja ulifua nguo yako ukaanika, mama yako kwa kujua kuwa haijatakata akaianua na kuifua tena upya, kwa sababu huku wewe ukishuhudia udhalilishwaji wa namna hii ukajiuliza mwenyewe imekuwaje anairudia wakati uliifua vizuri kwa mujibu wa kiwango cha udobi wako. Moja kwa moja dhana ya kwamba huwezi kufanya kitu kama kitakiwavyo itakuchukua nafasi yake. Inawezekana wazazi wako walikuwa na tabia ya kuficha sana vitu, hasa vile walivyoviona kuwa ni vya thamani, na kwa sababu kama mtoto ulitamani kuvipata, basi ikakubidi mara nyingi utumie akili ya ziada kutimiza nia yako hiyo pasipo wao kubaini. Ukaanza udokozi kama vile kulamba sukari, kudokoa minofu jikoni, kupiga simu iliyotiwa kufuli kwa kutumia kijiko na mfano mwingine. Ni matokeo yake ufahamu wako ukajenga hoja kuwa haiwezekani kuvipata vitu vingine pasipo kutumia mlango wa uani. Sababu ni kwamba ukivitaka kwa halali utangoja mpaka liamba, kamwe hutavipata. Taratibu unaanza kujenga tabia ya wizi. Pengine wazazi wako hawakufanikiwa kukuaminisha kuwa wanakupenda. Hata kama walikupenda, waliogopa kukuonyesha waziwazi wala hawakukutamkia. Inawezekana uliamini huhitaji sana upendo wao wa wazazi, basi ukakuwa ukikosa hitaji la kupenda. Ongeza ukali wao Kutiwa viboko bila maelezo ya kosa, kutokupatiwa mahitaji yako, ndiyo kabisa ukatia muhuri kwamba wazazi wako wanakuchukia. Bahati mbaya rafiki zako ndiyo ukawaamini kuliko wazazi wako, kwa sababu wanaonyesha kukujali na kukupenda. Moja kwa moja unajikuta kuwasikiliza wao na ushauri wao kuliko wa wazazi wako. Ongeza balehe, mwili unakutuma kuhusiana na jinsia ya pili. Alafu katika mazingira hayo unapata jinsia ya pili inayojua kutamka bila kusita kwamba inakupenda, na kwa sababu jamii yetu inaamini kama unampenda hutamnyima, kwa maana ya kwamba hakuna mahusiano pasipo ngono, na kwa sababu kupendwa ni hitaji la kila binadamu, basi kwa vyovyote vile iwavyo wazazi wako watakuwa wamechangia. Na ilivyo ajabu ni kwamba ndio hao hao watakaokuja juu wanapobaini kuwa binti yao sasa hivi ana mahusiano ya hovyo na mkata majani wa jirani. Changamoto ninayotaka kukuachia wewe uliye mzazi ni kujiangalia upya kwa mtazamo wa wanao walivyo. Hapo utagundua unajihukumu mwenyewe kwamba ni kwa kiasi gani umefanya ule wajibu wako kama mzazi. Usiishie kulaumu kona za barabara, unasahau kuwa mkandarasi wa barabara hiyo ni wewe peke yako. Ya kwangu ni hayo tu mtazamaji. Hii ni VOT Media, bila kusahau kucomment na kushare pamoja na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Ria Abdallah, ama hakika tumechangamka.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.